Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Vile vidoti vikawa vinafutika, ngozi nyeusi inatoka sasa. Vidoti vinazidi kuwa kwa sehemu kubwa ile rangi nyeupe. Mpaka ikapelekea nikaanza kuona kifuani mara mgongoni. Nikarudi hospitali ya manispaa pale wakaniandikia barua ya kuja Muhimbili.
Changamoto hii kwa kweli sasa hivi ni miaka 5 na ameanza kuumwa 2017, 2018 tukahangaika, 2019, 2020 mwezi wa kwanza tarehe 11 baba yake akafariki, akamwacha akiwa mgonjwa hivi.
Kwa mara nyingine tena hii leo Global Jamii tumepata nafasi ya kumtembelea Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu Elia Shilinde ambaye ana changamoto ya tatizo la ngozi, na mwaka jana tuliweza kufika hapa tukazungumza naye, lakini kipekee tukushukuru sana wewe ambaye uliweza kuchangia chochote mpaka kufikisha kiasi cha shilingi milioni 5,200,000 kati ya milioni 10 ambayo inahitajika kwa ajili ya kwenda kule nchini Marekani kupata matibabu. Tumerudi hapa ili kukuomba wewe tena Mtanzania uweze kuchangia chochote kile ili uweze kutimia milioni 10 ambayo inahitajika. Jina langu ni Anna Mbawale, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Karibu sana. Elia, pole sana na changamoto ambazo unaendelea kuzipitia mpaka sasa hivi.
Nashukuru, asante.
Tangu kipindi kile tumeachana mpaka hii leo, hali yako hasa ya kiafya inaendeleaje?
Toka tumeachana kipindi kile hadi leo, hali yangu ya afya iko vile vile, na kila kukicha unaweza kusema afadhali ya jana, kwa sababu ya kwamba naendelea kukaa muda mrefu bila kupata tiba stahiki ambayo itanisaidia kutoka kwenye hii changamoto.
Kwa Watanzania au Wasamaria wema ambao wanakuangalia hii leo kwa mara ya kwanza, pengine yupo mtu ambaye hafahamu kiundani hasa lipi lililokutokea mpaka wewe kuwa katika hali kama hii, pengine kwa ufupi tu uweze kueleza.
Mimi nilizaliwa mzima tu nikiwa sina ulemavu wowote, na ni kijana mwenye miaka 33 sasa, mwaka wa 34. Nilipata changamoto hii mwaka 2017 nikiwa chuoni Dodoma. Kama nilivyoeleza mwaka jana kwamba nilianza kuumwa kichwa kama kipanda uso, kama kipanda uso, kama kipanda uso. Nikaenda hospitalini wakaniambia naumwa UTI, kwa wakanipatia dawa za vidonge Cefalex. Nilipozitumia ile hali ya kipanda uso ikaendelea, lakini nikaanza kuona vidoti doti mwilini na hatimaye ngozi yangu yote kutoka kufikia hatua hii ambayo niko nayo leo. Na kama nilichukua pia nafasi kuwashukuru Watanzania wote walio ndani na nje ya nchi ambao walinichangia mwaka jana kupitia channel YouTube yenu ya Global, walinichangia na nikafikisha milioni 5,214,000 kati ya pesa zinazohitajika milioni 10,748,000. Kwa hiyo pesa ambayo nakuja tena kuwaomba Watanzania wanisaidie niweze kutimiza hicho kilichobaki kwa ajili ya safari ni milioni 5,536,000. Asante.
Pengine tangu wakati ule mpaka hii leo ni muda kidogo umepita. Wale wafadhili wa kule Marekani ambao walisema watakusaidia, wao wanasemaje?
Toka kipindi kile bahati nzuri niendelea kuwasiliana nao, wenyewe wananisubiri tu, na hata usiku wa kuamkia leo walinitumia message wakaniambia kufikia mwezi wa 4 niwe nimeshafika. Ndio wakati ambao daktari atakuwa na nafasi kwa ajili yangu. Nje ya hapo basi kutakuwa hakuna nafasi tena ya kwenda kutibiwa kupitia wao.
Ndio.
Gharama hiyo ya milioni 10,700,000 inajumuisha nini na nini kwa niaba ya Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi?
Hiyo pesa ya milioni 10,748,000 inajumuisha pasipoti, inajumlisha kwa pasipoti ya watu wawili ya kusafiria, inajumuisha usafiri wa ndege ambao lazima tuende na daraja la economy kwa sababu ya hali yangu ile na muda wa kulala, muda wa kukaa. Ni sio muda wote nimekaa kwa sababu kutoka Tanzania kwenda Amerika ni masaa 24. Na tumejaribu kufuatilia nauli yake kwa watu wawili tu ni milioni 8 kasoro. Na ukiingia kwenye visa ya watu wawili ni 700,000 na point. Alafu hii inaobaki ni kwa ajili tu ya pocket money na mizunguko ya hapa na pale.
Kutokana na hali hii ambayo uko nayo sasa hivi, kuna mtu anasema ilikuwaje hasa mpaka kufikia kwenye hali kama hii, na changamoto zipi hasa ambazo anazipata Elia kutokana na kuwa katika mazingira kama haya?
Changamoto ninazozipata ni kama hivi ngozi kuwa inatoka vidonda, kwa nafunga mabandage ngozi inatoka vidonda, kuta inatengeneza usaha, inauma, vichomi. Kama hali ilikuwa kuna jua sana ambayo inatengeneza joto, nakuwa napigwa na vichomi muda wote. Siwezi kukaa masaa mengi ya mwili mzima, siwezi kukaa masaa mengi, na sio hivyo tu kukaa, hata kulala masaa mengi.
Mwili mzima vichoo.
Na siwezi kula chakula kama zamani kwamba chakula kingi, ugali, wali, sana sana vile vyakula laini laini kwa ajili ya choo, maana ngozi yote ilishakuwa laini. Ndio changamoto ambazo napitia kwamba hata kutembea siwezi, miguu imekakamaa, vidole kama hivi. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo napitia kwamba kila jambo nataka kulifanya lazima nifanyiwe, niogeshwe, nivalishwe, nipelekwe chooni, nibebwe, niwekwe nje, kila kitu ni kusaidiwa. Hata hapa nilipokaa nimebebwa kutoka kitandani na kukalishwa. Ndio.
Wakati ule tulivyokuja ulisema kuna dokta ambaye anakusaidia walau kukufunga vidonda ambavyo vinatoka. Sasa hivi inaendeleaje hiyo?
Kila wiki anakuja mara mbili ananifanyia dressing na kuniwekea, kunifunga mabandage. Nashukuru Mungu kwa sababu usipofunga inakuwa pia ni changamoto nyingine. Ila unapofunga inasaidia sana. Inasaidia sana. Ndio.
Na gharama za kukudress hivyo pengine hivyo vifaa inakuwaje?
Ni mtu ambaye kwa kweli ana moyo wake. Yes, hatumpi chochote ila vifaa tunanunua sisi. Vifaa vinagharimu, kwa mfano kama wiki unaweza ukatumia mabunda mawili, ambapo bunda moja inagharimu 5,000, maana yake kwa wiki unatumia shilingi 10,000 ya mabandeji tu. Bado dawa hapo ambapo ni shilingi 1,500. Kwa unakuta unatumia shilingi 11,500 kila wiki kwa ajili ya dressing. Ndio.
Na inakuwaje mpaka vidonda vinakuwa vinatokea kama hivi?
Ni kwa sababu naweza kusema labda kwa sababu ya mvuke wajue, ingawa tu niko ndani siruhusiwi kutembea nisije nikatengeneza kansa, lakini kwa sababu ngozi inoni protect haipo, ipo ngozi changa, ikipigwa tu na jua kidogo basi inavimba, baadaye inatengeneza kuungua na hatimaye vidonda. Ndio.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Unaionaje nguvu ya Watanzania na Wasamaria wema kwenye kukuchangia juu ya tatizo lako mpaka sasa hivi?
Ninaiona ni kubwa kwa sababu hata kufikisha milioni 5 wanaonichangia ni wale ambao siwajui, hawanijui, wameniona tu kwenye mtandao. Kwa naiona nguvu yao ni kubwa sana, na ninaamini hata hicho kilichobaki wanaweza kunisaidia nikatimiza. Asante.
Kipi unatamani kumalizia cha mwisho kuzungumza na Watanzania na Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi?
Kitu cha mwisho ambacho nazungumza nacho Watanzania wenzangu, naombeni mnisaidie kiasi cha pesa kilichobaki, na unaweza ukatuma kupitia akaunti ya benki ambayo itapita kwenye screen yako pamoja na namba ya simu ambayo ni 0762888748. Namba hii ni ya Voda, imesajiliwa kwa jina la Daudi Shilinde. Daudi Shilinde ni mdogo wangu. Nilishindwa kusajili kwa jina langu halisi kwa sababu vidole vyangu havisomi kwenye fingerprint. Ndio.
Pole sana Elia.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Nashukuru.
Na hali ya mama inaendeleaje?
Mungu anamtia nguvu, maana ndiye anayenisaidia kwa kila jambo. Ndio.
Ndugu jamaa na marafiki.
Wapo. Wapo. Sema kila jambo, kila mtu na moyo wake.
Ndio, kwa kila jambo ni kumshukuru Mungu kuliko kulaumu. Ndio, nashukuru.
Pole sana. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Kama ambavyo umeweza kumsikia Elia, kile ambacho amekizungumza kikubwa ni msaada wako wa hali na mali ndio ambao unahitajika kwa sasa hivi. Unaweza kuchangia chochote kile kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Lakini kipekee ni washukuru sana TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kuwasaidia Watanzania wenzetu kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuwatafuta TOSOF kupitia namba yao ambayo inapita hapo chini, lakini pia bila kusahau kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Facebook, website wanatumia @TOSOF. Unaweza kuwatafuta alafu wao watakupatia msaada ulio ndani ya uwezo wao. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Nikushukuru sana, basi tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.